Penzi, habari, mambo vipi? Natumai uko safi na mimi pia niko safi. Nikukaribishe tena katika somo letu zuri sana kwa siku ya leo, lakini kama utakuwa ni mgeni, hakikisha unabonyeza neno subscribe, pia usiache kushika alama ya kengele kuweza kupata mafunzo yangu mengine mazuri. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yangu endapo utabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Pia nikukumbushe kulike sehemu ya vidole gumba kama hivi, usiache kulike sehemu hiyo. Pia kuandika chochote hapo sehemu iliyoandikwa comment. Andika chochote kuhusiana na somo langu, maoni, ushauri na kadhalika. Na leo nipo na somo zuri sana kuhusiana na chumvi mawe. Wengi tunaifahamu chumvi mawe kama unavyoiona hapa, lakini tumekuwa hatujui matumizi yake ambayo ni mazuri na yakawa na manufaa kwetu. Hii ndiyo chumvi guru ama chumvi mawe. Ni chumvi ambayo ni ya asili, haijapita kiwandani. Ni sawa na mchanga, yaani hii ikishachimbwa huchimbwa na kutumiwa hivi hivi bila kupitishwa kiwandani. Sasa chumvi hii ndio tunaiita chumvi mawe ama chumvi guru ama chumvi asili. Sasa chumvi ya asili ni nzuri sana katika mambo mengi mbalimbali katika tiba. Jambo la kwanza kabisa ambalo unaweza kufanyia kutumia chumvi mawe, unaweza kufanya chumvi mawe kuweza kuondoa uchovu katika mwili. Hapa naeleza yale mambo ambayo unaweza kufanya kwa kutumia chumvi ya mawe na faida za chumvi ya mawe. Ingawa yapo mambo mengi sana katika tiba asilia. Endapo umeamka ukawa unasikia una uchovu, mwili umechoka, unajisikia vibaya. Kuna wakati mtu unaamka kweli unasikia una uchovu, mwili umechoka sana, mabega yamechoka, yaani unaamka ukiwa uko hoi bila sababu yoyote ile. Ukitumia dawa za kupunguza maumivu ambazo ni za kisasa zaidi kama paracetamol na kadhalika, huwa zinaondoa maumivu yao kwa muda na baadaye unasikia mwili uko vile vile mpaka hiyo siku itakayoisha, siku nzima, kesho yake utaamka ukiwa katika hali nyingine tofauti. Sasa endapo unataka kuondoa uchovu kama siku umeamka katika hali hiyo, unatakiwa kutumia chumvi mawe. Namna ya kufanya ni wewe kupasha maji yako ya vuguvugu, kisha ukaoga na chumvi ya mawe. Chukua punje zako kama hivi, hamna haja ya kuzihesabu, chukua punje zako kiasi tu kama hivi, zitie katika maji yako ya vuguvugu, alafu nenda ukaoge mwili wako. Utajisikia vizuri, utajisikia safi, tofauti na kutumia dawa ya kupunguza maumivu kama paracetamol na kadhalika. Lakini jambo lingine la pili ambalo unaweza kufanya kwa kutumia chumvi ya mawe ni kuweza kulipa deni lako kwa mtu ambaye amekudhulumu. Na hii wengi mnaosema kwamba mtu unamdai deni lake miaka na miaka hakulipi. Tumia chumvi ya mawe. Lakini pia kwa wale ambao mnahitaji kupewa pesa kutoka kwa mtu fulani, kupewa pesa si lazima kwa mwanaume tu au kwa mwanamke tu. Kupewa pesa hata kwa ndugu yako ambaye ni bahili. Kuna watu wana ndugu zao, wana pesa, wana maisha mazuri, lakini wanakuwa na choyo kuwasaidia wale ambao ndugu zao ambao hawana maisha haya. Kama unahitaji kutaka ndugu yako akupe pesa, mume wako akupe pesa, mwanamke akupe pesa, yani kutaka pesa ya mtu, tumia chumvi mawe. Hapa natamka na baadaye nitaeleza sasa namna gani ya kutumia. Lakini pia kwa yule ambaye anahitaji kumwadhibu mtu, yaani kumwadhibu mtu nikimaanisha kwamba kama kuna mtu amemfanyia jambo alafu yeye hakulipenda, anataka kumwadhibu na yeye apate kero hiyo hiyo aliyomfanyia, basi utatumia chumvi ya mawe. Namna ya kufanya katika haya mambo niliyoyataja hapo matatu. Jambo la kwanza kabisa nimesema ni kama unamdai mtu ama unahitaji mtu akupe pesa, unahitaji, lakini kumwadhibu mtu. Chukua chumvi yako mawe hii hapa kama ya kwangu hivi, kisha unatakiwa kuisemea katika kinywa chako pale, huyu fulani bin fulani namchomea chumvi ya mawe, namdai pesa yangu. Kama chumvi ya mawe inavyolipuka na yeye moyo wake ulipuke huko aliko. Akumbuke deni langu anilipe, akumbuke deni langu anilipe. Urudie mara tatu hivyo, akumbuke deni langu anilipe. Lakini unasema pia fulani bin fulani, nahitaji anipe pesa, nahitaji anionge, nahitaji anisaidie katika jambo fulani ile ambayo unahitaji.
Wewe kusaidiwa. Alafu kisha unamchomea chumvi mawe katika jiko la mkaa. Lakini pia kwa wale ambao una ndugu ambaye ni unahitaji akupe pesa, ni bahili, unataja majina yake matatu, alafu pia unasema nahitaji anipe kiasi cha pesa nitakachomuomba. Sasa baada ya kusema hivyo, utamchomea chumvi mawe katika jiko la mkaa, utarusha pale. Wakati moto unalipuka, yani ukirusha chumvi mawe katika jiko la mkaa, moto unakuwa na cheche nyingi. Sasa zile cheche zinavyoruka, unazidi kuendelea kusemea kwamba kama cheche zinavyochanganya hapa, nataka na yeye nimchanganye hivi hivi, yaani nitakavyomwambia awe na wazimu wa kuzuzuka kunipa hela. Unachoma chumvi mawe katika jiko la mkaa. Hapo ndipo utakapoweza kupata pesa. Rudia hivyo kwa muda wa siku 3. Kwa haya niliyoyasema utaona maajabu. Yaani kama kuna mtu unamdai, kuna mtu unahitaji pesa kutoka kwake, au kuna mtu bahili, chomea chumvi mawe, tamka majina yake, mtilie mkazo kabisa. Lakini pia chumvi nyingine, katika matumizi mengine, unaweza kutumia kwa mumeo, mwanaume wako. Na hili libwata la chumvi ya mawe unatakiwa kuchanganya na dawa inayoitwa mpendapenda pamoja na mlipu. Mlipu huwa ni dawa ambayo unaweza kufanya jambo lolote lile katika mapenzi. Yaani unasema mimi namfanyia fulani, namlipua fulani, yani moyo wake wote. Atakapopenda awe na wasiwasi, aniwaze mimi, anipende mimi, anijali mimi, aniogope, anipe hela, anipe nitakacho. Unachoma chumvi mawe pale na mlipo katika moto, unachoma pale. Yaani unataja majina yake kwa kutilia mkazo kabisa. Kwa hiyo huko alipo roho yake inakuwa inaweweseka, yaani akikukumbuka wewe roho inaweweseka. Unapotakiwa kuchoma unatakiwa kurudia mara tatu, yaani unarudia, unachoma leo, unachoma kesho, unachoma kesho kutwa. Alafu unachoma jioni, yaani saa 12 mbili unachoma jua likiwa limeshazama, unamchomea hivyo. Lakini kwa upande mwingine pia wa chumvi mawe, ukichanganya na mchaichai ama majani ya mchaichai, husaidia kuondoa nuksi katika mwili, lakini pia hukupa mvuto kwa wapendanao. Nikimaanisha mvuto wa wapendanao ni wale walioko karibu, wanandoa. Kwa mwanaume ambaye hana hamu ya tendo la ndoa na mkewe, ama mwanamke hana hamu ya tendo la ndoa na mkewe. Kuna watu wanaishi katika ndoa lakini mwanaume wake hamuhimizi tendo la ndoa, yaani hana hamu naye, hana msisimko wa tendo la ndoa na yule mwanamke, au mwanamke havutiwi naye. Kwa hiyo unatakiwa kutumia mchaichai pamoja na chumvi ya mawe kama mume wako hana mahaba na wewe chumbani au anakuchukulia kawaida. Kiuhalisia mwanaume wako anatakiwa kutamani muda wote, yaani awe anakuchokoza chokoza kimahaba. Lakini kuna wengine wanaume zao wakija wanawaona tu kawaida, yupo bize na simu, yupo bize na kuangalia movie, hana time na yeye. Yaani inatakiwa mwanaume wako akiwa ndani kwako, wewe uwe ndio kivutio chake muda wote, anatamani kucheza na wewe, anatamani kuwa na wewe. Sasa hapa utachukua chumvi ya mawe pamoja na mchaichai, lakini hapa unatakiwa kuchukua punje 7. Kwa hiyo utahesabu hapa mara 2, 3, 4, 5, 6, 7, zikiwa kama hivi punje 7. Ukishapata punje zako 7, zitie katika maji ya kuoga, alafu changanya na mchaichai. Mchaichai inatakiwa uchemshe pamoja na hii chumvi ya mawe na maji ya kuoga, yaani uchemshe huko huko kwenye maji ya kuoga. Kisha chuja vizuri,